Mheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Ili kila mtu, hebu sikiliza Yesu anavyosema, ili kila mtu anayemheshimu Baba vile vile amheshimu Yesu.
Asiyemheshimu mwana
Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
amheshimu Baba aliyempeleka.
Bwana asifiwe. Maana yake wana hadhi sawa, wanatakiwa kupewa heshima sawa. Heshima ya kupeleka kwa Mungu, mojawapo ya kwanza ni kumwabudu. Kama wewe unamwabudu Yehova, unatakiwa umwabudu Yesu, kwa maana Yehova ndiyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja akasema hivi, wewe Zebedayo, somo ulilopeleka jana, mbona umesema Paulo ni jembe la Yesu? Yesu Paulo amemtambulisha Yesu kuwa ni Mungu mkuu na Mwokozi wako na Mwokozi wetu. Sasa mbona Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi? Jana hiyo. Sasa nikasema huyu mtu ameshindwa kuelewa. Asichokielewa ni nini? Paulo wakati anazungumza Yesu ni Mungu mkuu, alikuwa wapi? Yesu alikuwa wapi? Na Yesu alipokuwa anasema Baba ni mkuu kuliko mimi, alikuwa wapi? Lazima ujue hiyo terminology kwamba Yesu alishamaliza kazi zote akarudi zake mbinguni. Hebu soma Waibrania 1:1 mpaka 3. Ukuu wa Yesu ukoje? Nimalizie na kipengele cha mwisho hicho.
Mungu ambaye alisema zamani, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana
Na nini? Ndio. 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 Mwisho wa siku hizi amesema na sisi kupitia mwanae
aliyemweka kuwa mrithi wa vyote,
aliyemweka kuwa mlisi wa yote.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Nani? Kwa huyo Yesu aliufanya ulimwengu, aliumba ulimwengu kwa kupitia Yesu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao na wa utukufu wake,
Ndio. Wachapa, Ndio.
na chapa ya nafsi yake,
Ya chapa, yani chapa ya Yesu Kristo ni chapa ya Mungu Baba.
akavichukua vyote
Akisha vichukua vyote.
kwa nafsi yake, kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso
Ndio. Akisha kufanya utakaso.
wa dhambi, aliketi mkono wa kuume na ukuu uko juu.
Ndio. Unaona, aliketi mkono wa kuume huko juu wa ukuu, amerudi kwenye ukuu wake, kwenye kiti chake cha enzi. Ndio maana Paulo anasema huyo tukilitizamia tumaini lenye baraka, tukilitizamia sasa tunayo, kwa sababu yuko juu. Ndio maana wa Filipi 2:11 alichokuwa anazungumza Paulo alikuwa sahihi. Soma wa Filipi 2:11.
Wafilipi 2:11 inasema hivi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
11. Ndio. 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 Kwa nini? Unaona, aliporudi kule, ndio maana sasa alipokuwa duniani alikuwa anazungumza kwa mafumbo kwa utukufu wa Mungu Baba. Alipoketi kwenye kile kiti akamaliza kila kitu. Paulo akasema, jamani, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo alipokuwa duniani alijinyenyekeza kama mwanadamu wa kawaida, wala hakujitukuza aonekane kama yeye ni Mungu. Alijishusha kabisa na kujinyenyekeza kabisa, lengo atupate sisi. Baada ya kutoka hapa kaenda mbinguni. Sasa subirini anapokuja tena. Kwenye Mathayo imesema kabisa 24 ile 31, anakuja na utukufu mwingi. Anakuja na nini? Na utukufu mwingi. Kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo ndio somo la utatu ambalo ningependa leo kulithibitisha kwamba tunapo Wakristo wote hatuabudu miungu watatu, bali tunamwabudu Mungu mmoja tu aliyejifunua kwetu katika nafsi tatu. Na ukitaka kuzijua hizi nafsi, naomba nikuambie kitu kimoja. Ukisoma Agano la Kale, yani kuanzia kitabu cha Mwanzo, hii Biblia yetu uliyoibeba hii hapa, kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, anayetawala ni Baba kabla ya kufanyika mwili. Nafsi yake tuliiona jana iko kwenye Yohana wa kwanza 5:7-8, inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Hapo Mungu alikuwa katika ulimwengu usio wa mwili, na kweli alikuwa akimtokea mtu. Hata Wayahudi Waisraeli walikimbia. Ukisoma ile Yohana, ukisoma ile Kutoka sura ya 20 na sura ya 19 na ile ya 20, utaona kabisa wanakimbia Wayahudi wakati Mungu anataka kujitokeza kwao. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Mathayo, Agano Jipya, zile Injili nne zinamwakilisha mwana akiwa katika mwili. Yaani Mungu mwana anaishi na wanadamu, anakula chakula, anatembea, anaonekana amechoka, lakini kwa sababu ya ule mwili anaotembea nao ambao alikuwa nao hapa duniani, anayetawala ni mwana. Lakini ukitoka kitabu cha Matendo, siku ya Pentekoste, wale watu wanajazwa Roho Mtakatifu, mpaka kitabu cha Ufunuo, anayetawala sasa ni Roho Mtakatifu. Hizo ni nafsi tatu zinazofanya kazi pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatawala yeye. Ndio maana hapa tulikuwa nasoma Roho Mtakatifu akaniambia. Ukisoma makanisa saba inasema kwa yale makanisa saba Roho ayaambia. Roho ayaambia. Ni Roho Mtakatifu anatawala, analitunza kanisa, analijenga kanisa, anasamehe dhambi, anawatia moyo watu, anafanya miujiza, anawabakiza ndani ya ufalme hata Yesu aje kwenye unyakuo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naitwa Mtumishi Zebedayo Mwangunda. Mungu awape neema katika jina la Yesu. Amen.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.